Time.
Yeye hakuwa na neno la wakati wake
And God,
na akapata.
Mungu akapokea sala zake
Amen.
hata akiwa hajatahiriwa, mtu wa mataifa.
Mm.
Lakini kwa sababu alifanya kile wamesikia, ikiwa haki yenu haitashinda ya Mafarisayo hamuingii, yeye akafanya hiyo ikakubalika.
Amen.
Kile wanafunzi wanafanya naye anafanya, kile Wayahudi wanafanya naye anafanya, mpaka akatumiwa malaika.
Amen.
Amen.
He was not a church goer.
Yeye hakuwa mtu wa kwenda kanisani,
He was not one of them.
Mm.
hakuwa mmoja wao,
But he believed what the Israelites were doing and the Jews.
bali aliamini kile Wayahudi walikuwa wanafanya na akafanya
And he did the same.
Amen.
vivyo hivyo,
And God accepted him.
na Mungu akamkubali.
Mm.
Brother,
Mm.
Ndugu,
God can accept you. Hallelujah.
Mungu anaweza kukukubali wewe,
Mm.
He can accept your sacrifice.
anaweza kukubali dhabihu yako
Amen.
You alone.
wewe peke yako.
Amen.
You don't need a group of people.
Uhitaji kundi la watu.
So what God did, he told Cornelius, send somebody to Joppa.
Kwa hivyo kile Mungu alifanya, akamwambia Kornelio,
Mm.
tuma mtu kule Jopa,
There is a remaining part.
Mm.
There is a remaining part. Kuna sehemu imebaki ambayo wewe unapaswa kujua.
kuna sehemu iliyobakia.
Amen.
Otherwise sadaka yako imeshapokea.
Mm.
Amen.
He was a holy man.
Mm.
Alikuwa mtu mtakatifu,
Na si alituma? Si alitii? Si alituma mtu? Peter alipokuja alimaliza kuhubiri wapi?
Mm.
Hata Israeli yenyewe hawajaona hiyo. Na hiyo ndio ninaomba hapa Kasidi itendeke. Alipokuwa angali anahubiri Petro, Roho Mtakatifu akashuka.
Amen.
Kwa sababu point number 1, huyu mtu maisha yake ni maadilifu mbele za Mungu, sadaka yake ilipokewa, kila kitu chake ni sawa, ila hajajua ya kwamba kuna ujumbe wa wakati wake.
Amina.
Ukaja na Petro, alipoanza kuzungumza, Roho Mtakatifu akashuka, akawabatiza, na Petro akaacha kuhubiri.
Amen.
Unajua kwa nini Roho Mtakatifu alishuka? Ngoja nikwambie hata hiyo nayo. Ndio hujaambiwa pengine. Huyu mtu ungetoka sarakasi, semeni sarakasi. Kwa sababu haya aliokuja na Petro ni Wayahudi na wanaamini mpaka atahiriwe kwanza. Atiwe kisu ndio apate Roho Mtakatifu. Huyu Mungu akajua hii kutatoka shida, akaja tayari akamjaza.
Amen.
Ili uone pale chini. Sikiza vile Petro alivyosema ili uelewe. Petro akasema haya, sasa ni nani anayewazuia watu hao? Unasikia? Alijua kutakuwa na shida. Akatangulia kusema, ni nani anawazuia sasa watu hawa ambao nao wamepokea Roho Mtakatifu sawa sawa na sisi?
Amen.
Can we forbid them?
No.
tutawazuia?
There was none.
Mm.
Hakukuwa na mmoja.
Ndio akabatizwa kwa maji. Kwa nini aliuliza hilo swali? Kuna kile kitu ambacho alikuwa anakiogopa na kilikuja kikachipuka hapo mbele. Aliporudi Yerusalemu akawa hawezi kula tena na Wayunani na hawa watu ambao hawajatahiriwa. Akakemewa na nani? Na Paulo. Na tunahitaji kukemewa ndugu wengi sana siku hizi, wahubiri hasa.